Mam, mbona uliniacha? Mam. Sasa ni maisha gani? Mamangu aliniachia watoto na nimeshindwa venye nitawalea. Nimejaribu kusanyasanya plastic lakini siwezi. Nisaidie. Naomba unisaidie mimi na wadogo wangu niweze kuangalia na niwasomeshe, nihakikishe wanakaa kwa maisha mzuri.
Sasa wewe madam, njoo mama, dakika moja, njoo. Njoo dakika moja mama. Watu mzuri hivi jamani, watu hapa. Hebu kuja dakika moja, njoo. Watu jamani, mbona mnafanya hivi? Eh, kwa uchawi kwani jaishanga? Njoo. Njoo dakika moja, njoo. Ah. Jamani, mtoto watu. Njoo jamani, mtoto watu mzuri hivi jamani. Uchawi haujaishanga Kenya hii. Sasa mtoto watu mzuri kama yule. Yaani bro, mimi nashangaa huu demu ni nini? Yaani ni uchawi ama ni maisha ya jamani? Mbona sielewi?
Hii ni Kenya mwanangu. Hapa kwanza wako wengi na hii ndio inakuanga mtaa yake.
Ah. Oh.
Sasa ukimtaka hapo hapo tu ndio utampata.
Sasa huyu amerogwa ama ni situation yenye yako tu? Kwa sababu mimi sielewi, nikimwangalia naona ni msichana tu bado mdogo na ni mrembo.
Akili iko sawa, lakini vile bado siwezi sema juu hata mimi simjui mzuri.
Eh. Oh. Na hizi kuna vitu vingine mimi nashangaa ama maana saa hizi kila kitu unasikia ni Kasongo. Hii pia ni Kasongo sasa hii. Hii pia ni Kasongo hii.
Hiyo ni kuwekelea Kasongo sasa.
Eh, Wakenya sasa wamekuwa kila kitu ni Kasongo. By the way ni mtoto mzuri.
Hiyo ni kuwekelea Kasongo.
Eh?
Lakini mi tangu nije hapa, mimi nimekuwa nikimuona tu hapo.
Mm. Kimnulia soda kama ndizi hivi alafu nimuite nimuoji. Saa zingine pia inaweza kuwa kichwa chake kiko tu sawa, ni situation ya maisha.
Sababu hali ya maisha sasa ndio inamfanya hivyo.
Eh. Alafu nimchukue, maana mimi bro, vile unavyoniona mimi wajua mimi bado sijaoa.
Unangoja nini?
Ah, wewe mwenyewe unajua maisha saa hizi, na pia wasichana pia wamekuwa hawaeleweki.
Eh, sasa hii maisha ni ngumu. Lazima
Saizi hawaeleweki, maana unaweza pata saa nyingine umepata msichana tu mrembo ndio kuishi naye, ukienda kwao, ukienda na wazazi wake, umfanyie kila kitu, lakini yote tu dakika kidogo, dakika mwisho unashtukia tu mtoto watu huyo amechange, amenia, amekuwepo na hata
fanye kila kitu. Amekuhepa. Hii ni hali ya Kenya. Sasa hii maisha ni ngumu na sana naangalia mahali penye anapata pesa mzuri.
sasa hata pesa pia mimi na pesa kidogo, hiyo shida tu
Hiyo yako sasa ndogo haionekani. Anatafuta kama mtu kama wanaitwaje hao masponsor.
masponsa.
Mm.
Mimi naona ni tamaa ya wasichana wa Kenya.
Mm.
Eh, mimi naona ni tamaa ya wasichana wa Kenya bwana. Wacha tuende hivi angalau tukakunywe angalau hata chai tujue ina.
Sawa, haina shida. Lakini so utaona vile utamapproach ukirudi.
Nimekukimbilia.
Baba. Mam, mam, mbona uliniacha? Mam, please rudi, ulienda wapi? Mam, nimekumiss.
Jenifa mwanangu, najua unahangaika.
Mam, nateseka.
Usifikirie nafurahia venye unahangaika.
Mam, nateseka. Sina pa kukula, sina pa kulala, niko tu hivyo.
Usiwe na uoga, popote uendapo mwanangu, nitakuwa nawe.
Mam, rudi. Mam, rudi, I missed you. Mam, rudi tu.
Tulia mwanangu, maneno yako yatakuwa mazuri.
No, mam, siwezi. Mam, nakumiss.
Nipo na wewe popote uendapo, na nitakutunza popote uendapo.
Mam, lakini hakuna pale nalala. Mam, rudi tu. Mam, please rudi, usiniache tena mam.
Nipo na wewe,
Mam, usiende, usiende.
ingali huwezi kaniona.
Nakuhitaji. Mam. Mam. Amka ukule hii basi nimekuletea, sawa? Jikaze ukule. Songea hivi. Tena. Jikaze ukule, sawa? Kula. Si mnajua niko hapa kwa sababu yenu. Juu nyinyi ndio tu nimebaki na nyinyi, sawa? Jikaze ukule. Jikaze, sawa? Kula, kula haraka. Kula. Halafu nataka kutoka, naenda kuwatafutia chakula ya jioni, nitarudi, sawa? Msitoke hapa, mniongoje mpaka nirudi, sawa? Ukimaliza kukula ulale, sawa? Haya. Narudi, sawa? Utasikia poa, sawa? Umwangalie brother yako, sawa? Narudi.
Ah, vipi bro?
Poa poa.
Ai, hali ya siku mingi bana.
Mm. Ni vile vile maisha inatupeleka mbaya sana mama.
Eh? Ah, ai, maisha yamekaa magumu hata tunapoangalia ili dunia limekaa ngumu kweli.
Mbaya sana.
Eh. Yaani haina ile.
Namna gani?
Unasikia
Mimi nilikuwa napiga mashughuli hivi ni
fanya nini?
na kitu, kuna client hapa alikuwa ananiambia atanitumia do yangu ila bado.
Ah, ona yule mrembo ndio yule. Umemcheki? Ah, cha.
Mimi nilikutafuta.
Njoo hapa.
No, niache.
Njoo hapa.
Niache.
Njoo hapa.
Niache.
Nataka tupige hesabu hii shamba nataka waifyeke.
Ah, kuanzia
Kuna do. Nataka tu unaona hizi nataka wataanza na huku.
ah
Hizi vitu zote zitakuja kuchomwa, ushaelewa?
sawa.
Nataka zije chomwe. Nini kelele ya nini? Kuja. Jinga, nataka kurefu babe. Kuja madam. Nini mbaya? Huyu dem nilimuona mahali. Njoo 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 mama. Kuja.
Yangu watakuishia.
Philip, hebu mwite, mwite, hebu mlete.
Watakuishia. Yangu.
Mlete hapa Philip. Hebu mlete Philip, kuna mahali nilimuona, mlete.
Atakuenda.
Kuja. Kuja kuja, mlete mlete.
Umetoka wapi?
Msichana kuna mahali nilimuona.
Alikuwa anaenda wapi? Twende ulikuwa unaenda? Eh? Hata anaogopa hadi kwa anaogopa kuongea.
Msichana kuna mahali nilimuona na hizi hizi nguo. Kuja mama. Madam. Unatoka wapi?
Toroke.
Huku. Unanikumbuka mimi? Kuna siku nimepatana na huyu msichana barabarani huko.
Ah.
Hapa naokota tu vitu na hizi vitu zake hizi.
Ah.
Unatoka wapi mama? Kwani aongei?
Ongea, ongea, si ongee. Uko na uoga.
Uko wapi? Uko na mama na baba? Hauna?
Philip, msichana nataka tumchukue tumpeleke nyumbani.
Eh, boss, utakuwa unamsaidia sana.
Unasomanga? Hausomi? Na ulimaliza?
Utakuwa unamsaidia sana.
Na hizi nini umebeba nini?
Hizo
Eh. Kuna vitu zenye amebeba.
Ah.
Hizi tupa, hizi wachana nazo. Ah, hizi wachana nazo, amebeba vitu chafu chafu hapo.
Bosi huyu unafaa. Hizo ni chafu huyu chafu.
Wachana nazo, ndakupatia zingine.
Ona hata venye ako na uchafu.
Ndakupatia zingine, ndakupatia zingine.
ni zangu.
Hapana, achana nazo.
Na hiyo ni uchafu.
Fanya hivi.
Ah.
Na nataka tumpeleke mahali akaoge.
Ah.
Akishaoga avalishwe nguo.
Ah. Ah.
Nataka kumfuatilizia tuangalie familia yake. Unajua huwezi chukua tu mtu barabarani hivi, inaweza leta shida.
Ah.
Huyu ako sawa.
Ah.
Hmm? Umejipaka nini wewe jamani?
Ako sawa, ni mdogo sana hivi.
Umesema nyumbani ni wapi? Kuna mahali nilimkuta, kuna mahali nilikuwa nimetoka job.
Ah. Ah.
Nikamwona kanda na okotokoto vitu pale kwa barabara hivi ya kwenda nini hivi.
Ah.
Kwa lamu. Hapo ndo kwenyu.
Ndo huyu. Ah.
Nilimwona.
Ah.
Wale watu walikuwa wanataka kufanya nini? Walikuwa wanakuambia nini?
Wanataka kunishika.
Sasa unaona hivi vijana na Philip wewe nakwambiaga hapa.
Eh.
Hapa ita hawa vijana wametoka hapa na sasa
Hapa kunafaa kushekwe hapa. Hapa kunafaa kushekwe bosi. Hapa hivi ni hatari sana.
walikuwa wanataka kurep. Walikuwa wanashika wapi?
Ndo alikuwa ameanza.
Walikuwa wameanza na kuvua.
Mm.
Hao vijana huwezi kosa kuniambia ujue. Nataka uniangalie hao vijana.
Hao vijana mimi siwajui. Ni
Wamekushikana kila siku ama ni leo ndo wamekupata?
Ni leo.
Ni leo. Sasa leo nataka utoke, tutatoka hapa mimi na wewe tunaenda Philip.
Yeah.
Nataka tukishatoka hapa aende mahali aoge vizuri, akishaoga niende nichukue gari twende moja kwa moja mpaka kwa nyumba, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Eh, kwa hivi si vizuri sana. Umesikia mama? Na umesema unaitwa
Siku.
Cynthia. Kabila gani?
Ndio.
Mluya.
Mm.
Ona sasa ni wakwenyu huyu.
Ya kwetu huyu kweli.
Sasa nataka tumpeleke twende tumpeleke kwa gari.
Mm.
Twende twende.
Gunia.
Nini? Ile chafu.
Anataka gunia yake.
Gunia.
Ah, ile chafu twende twende.
No, gunia.
Ili mmoja achukue, mchukulie, mchukulie, mmoja achukue.
Anasema chukua,
Gunia.
Mpatie.
chukua twende. Twende baba. Unampeleka kwa gari ama kwa gari ama tumpeleke kwake ndo tumpeleke kwa gari sasa.
Eh. Eh. Atuonyeshe kwake penye anaishi.
Eh, atuoneshe kwake kwa
Naishi wapi? Sasa na point tu kwa hata tujue anaishi wapi. Utatupeleka? Unajua huko?
atupeleke.
Basi twende.
Sawa.